Ndugu wa kinara wa ODM Raila Odinga, Bwana Oburu Odinga amethibitisha kwamba Raila atawania urais mwaka wa 2022 huku akisema sasa wamepata mbinu muafaka kabisa ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Sasa kwa mujibu wa Oburu ni kwamba Raila yuko na system kupitia handshake yake pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na kwamba hilo huenda likawathibitishia ushindi. Iwapo hilo litathibitishwa, mtazamaji, basi itakuwa ni dhahiri kwamba Raila atamenyana na William Ruto, naibu rais wa taifa hili ambaye tayari ameshatangaza kwamba atawania urais mwaka 2022.
Akizungumza katika kaunti ya Siaya katika hafla ya kuzindua kituo kipya cha polisi, Oburu Odinga aliyeandamana na mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi alisema kwa sasa uhusiano uliopo kati ya nduguye mdogo Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta unaimarisha nafasi ya Raila kutoa urais wa taifa hili katika uchaguzi mkuu ujao.
Aduoko erokamano Chief Alego Usonga.
So let us work conscientiously. Let us support the BBI, which is to bring peace and also to ensure that there is unity in the country, so that when you compete, you compete and you are defeated or you win fairly, and you greet the person whom you have defeated, and there is no animosity. People continue to build the country.
We are looking for power, and in 2022 we are going to power. And the route we are going to use to power is through President Uhuru Kenyatta.
Aidha, Oburu alisema Raila amepata tiba kwa mkosi ambao umemwandama kila anapowania urais miaka nenda miaka rudi, na sasa wakati umewadia kumrithi Rais Kenyatta aondokapo mwaka wa 2022.
Station can be put into good use. The shelves also.
There is something which we were missing, and that's something which we were missing is called system. Some people are saying system is not important, but system is very important. And now we are with Uhuru Kenyatta, who is holding the system. So if the system plus our votes, which are always more than the others, what else?
We are committed to the handshake from morning to evening because we want to go to power in 2022.
Hii inaashiria Raila atakuwa debeni kuwania urais na sasa atakuwa na kibarua cha kumenyana na hasidi wake wa kisiasa naibu wa rais William Ruto.
And our friendship with Uhuru Kenyatta is permanent. It is solid, and it is not going to be scattered by anybody.
Raila is well. He's well, and right now he's resting in Malindi, and he's having a very good rest, so that when he now resumes work, he will resume with vigor and with the usual humility that he has.
Before I forget, the contractor has been good enough. Is the contractor here? Can you just wave?
Kuungana kwa Raila na Rais Kenyatta kupitia kwa handisheki kumetajwa kama mojawapo ya mikakati ya kuhujumu azma ya Ruto ya kushinda urais katika uchaguzi mkuu ujao. Wadadisi wa kisiasa wanafananisha hatua hiyo na kumtoa mlaji nyama kipande kilicho mdomoni kabla hajakimeza. Kennedy Mureithi, NTV.